Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtu anayemsimamia Sakho ni mkubwa katika ile taifa. Kwa hiyo kama ni mkubwa, wamewaridhisha kulazimisha kumuita ili apate soko la kumuuza Ufaransa. Lakini nakwambia Morrison mmoja ni sawa na Sakho 12. Yes, kwa viwango, kwa sababu angalia leo alivyoingia. Kapiga pasi kama 112 kwa dakika 20. Sasa huyu ni mchezaji wa namna gani? Ni lazima tumweke katika fungu tofauti, ni mchezaji wa tofauti. Morrison ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. Mimi sijaona kwa wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kuja kwenye timu zingine, lakini Yanga wamewahi kutokea, lakini kwenye timu zingine kwa kigeni wamewahi kuja Tanzania, Morrison kawacha mbali sana, ni mchezaji wa tofauti sana.
Lakini pia Akili, tukiangazia mchezo wenu dhidi ya mtani dabi ya Kariakoo, una lipi la kuongea? Na tukiangalia performance ya leo kikosi yanawapa matokeo gani katika mchezo wenu huu wa kwanza wa nyumbani hapa tarehe 16?
Kwanza Yanga tumezoea kuwafunga Simba. Simba tunaongelea, tukizungumzia Simba ni kwamba Simba tuna mechi, yani Simba ana mechi 7 hajashinda mbele yetu. Yaani tokea Yanga tumemleta Juma Shaban, tokea Yanga tumemleta Khalid Aucho, Bangala, Mayele, Simba hajawahi kushinda hata mechi moja. Kwa hiyo na mimi nasema Simba tutaendelea kumuonea kwa sababu Yanga tukishachoka, sasa hivi tuko kwenye robo finali CAF Confederation Cup, si ndio? Tumechoka, tunakuja kwenye kiburudisho chetu. Ule uchovu wote tunakuja kumalizia kwa Simba, tunaumwaga kwa Simba. Uchovu wote, jasho zote tunakuja kujisuzia kwa Simba. Tukijisuuza tunakwenda robo finali, tunakwenda kufuzu, tunaenda nusu. Yaani hivyo yani. Siku yoyote kama Yanga tuna shughuli ngumu mbele. Tukiona mbele kuna shughuli ngumu, tunatafuta kipozeo ambacho ni Simba. Tunajipozea, tunajisafisha, maisha yanaendelea.
Mapokezi
Jana goli 4, leo goli 1.
Mimi siwezi kuzungumzia goli zile, beki Nyoso, Kado golini, alafu kuna Victor Akpan, kuna Nelson Okwa, michongo tu. Simba wameshinda kwa mchongo, ukiangalia goli zile, Kado amekuwa akifungwa mara nyingi yale magoli alofungwa jana. Anadaka mpira anaupeleka kwenye nyavu alafu anajifanya kama hujaingia. Sasa ule mpira ni wa mchongo. Sasa hivi dunia imebadilika. Tunajua kabisa kilichofanyika, lakini si hatutaki kucomplain kwa sababu tunajua njia yake ni fupi. Ataingia mikononi kwa wananchi, atakuja kuona moto. Kwa sababu si tupo, watatukuta finali na sisi tunataka tukutane. Finali itapigwa Tanga pale. Nakwambia watarudi bila nguo kutoka Tanga wale.
Mapokezi dhidi ya mtani wenu kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika yamekuwa ya kitofauti kwa upande wenu Yanga Africa. Pengine labda Rivers United ni wapinzani wa aina gani kwa upande wenu?
Ni timu nzuri lakini ni timu ya kawaida. Rivers ni timu nzuri lakini ni timu ya kawaida. Yaani sisi tunaishi kwa visasi. TP Mazembe amewahi kutufunga hapa kwetu moja, kwake kaenda kutufunga tatu. Tumelipa kisasi mwaka huu. Tumemfunga kwetu tatu, kwake moja. Ni wazi tumelipa kisasi. US Monastir alitufunga kwake goli 2. Akaja kwetu tukalipa goli 2. Tunakwenda kukutana na Rivers amewahi kututoa kipindi cha njaa. Lakini sasa hivi tumeshiba, hela ipo, tuko na GSM. Tunakwenda kupiga ugenini, tunakuja kupiga nyumbani, tunamalizia full shangwe pale, tunajaa kwa Mkapa, tunamshona, tunakwenda nusu finali. Kelele zote za wapinzani Simba, kelele zote wanazopiga mtaani ni robo finali. Lakini sisi tumekuja mwaka wa kwanza baada ya kujipanga na tunakwenda nusu. Hii itakuwa aibu kwao. Hawajawahi kufika kombe la Luza ile wanayosema kombe la Luza, hawajafika nusu, wala Champions League hawajafika nusu. Na mbele kuna mtu anaitwa Wydad Casablanca. Hawa ndo Waarabu wanaotoka mjini. Yaani pale Casablanca mjini, katikati ya mji ni hawa Wydad. Wale Raja wanakaa pembeni ya mji wa Casablanca. Lakini hawa ndo wanatoka mjini, wanakwenda kufa. Watakufa nyumbani, watakufa ugenini. Lakini sisi Yanga tunataka kuitwa jina hili hapa. Jina ambalo tunataka kuitwa Yanga, wawakilishi pekee wa michuano ya kafu barani Afrika kutoka Tanzania. Yanga ndio tunataka tuitwe jina hili.
Timu tunayocheza nao labda mpinzani wetu tunamuuliza tukupangie kocha yupi wa kipindi cha kwanza, kocha wa kipindi cha pili. Kwa hiyo kwa sasa hivi full squad yetu ilivyo, hata akisimama Nabi, akisimama Kaze, tunapata ushindi. Sio kwa wenzetu akisiposimama mtu fulani hapati ushindi, au akisipocheza mchezaji fulani timu inapaya. Mimi niwaambie tu timu yetu iko imara kila idara, kuanzia mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji, tuko imara kila siku.
Umemzungumzia
Hapo msemaji wa GEITA GOLD ambaye alishasema kwamba hamfahamu Fiston Mayele, leo amewaadhibu. Pengine nyie kama mashabiki mmefurahi kwamba ameenda kuwajibu kwamba Fiston Mayele yupo Young Africans.
Yule msemaji alikuwa labda anataka kwenda mjini. Ukitaka kwenda mjini lazima umtaje mchezaji mkubwa. Kwa hiyo kama kataja mchezaji mkubwa basi kashampeleka mjini tayari.
Ilichukua dakika nyingi nyie kupata goli dhidi ya GEITA GOLD. Walikuwa wapinzani wagumu, pengine sielewi, tofauti na mechi ile ya kwanza ya ligi.
Tuliwaheshimu Geita kwa sababu tayari tulishacheza nao kwenye ligi. Kuna ugumu fulani walituletea. Kwa hiyo sisi tuliingia kwa tahadhari kubwa, kwanza tusipate majeraha ya wachezaji kwa sababu tuna mechi ngumu mbele. Tuna mechi na Kagera Sugar, tuna mechi na Mtani. Kwa hiyo lazima utengeneze kikosi ambacho kitakupa matokeo katika mechi zote. Na ndio maana mazungumzo yetu sio mengi sana. Sisi hatuachi kitu msimu huu, ndio lugha yetu, hatuachi kitu msimu huu.
Rivers United baada ya draw bana, mlifurahi. Je, ni saizi yenu na mnamudu?
Sisi tuna mudu, na ndio maana sisi tukiamua kulipa kisasi tunatumia nguvu ile ile kwamba
Na nyie jana mlikuwa kisasi hapo, nafahamu hilo. Bila ihefu.
sio kisasi kwa sababu EF kanifunga mechi ya kwanza na mimi nimemfunga mechi ya pili. Hicho sio kisasi, maana yake tumetoka.
Wao wanasema wamewalipia bana.
Hilo sio kweli. Hilo sio swali kwa sababu EF kanifunga mechi kwao na mimi nimemfunga uwanja wa Taifa. Kwa hiyo hilo deni huwa tumelifuta, sio kisasi tena.
Kwa wao wasiseme
Kisasi ni hao River kwamba walitufunga nje ndani na sisi sasa hivi tushawapachika jina nje ndani. Mpaka sasa hivi ukimuuliza shabiki wa Yanga hawa River ni nini, tayari tushawapachika nje ndani. Maana yake tunawapiga kule kwao Nigeria, tunakuja kuwamalizia hapa kwa Mkapa.
ni haki yenu kulipa kisasi.
Ni haki yetu na ni haki ya Mtanzania. Kama umeonewa lazima ulipe kisasi.
Kwa mtatoboa nusu finali,
Sio kutoboa nusu finali, tunaleta kombe la Afrika hapa, kombe la shirikisho linakuja Jangwani hapa.
mdomo unaomba, msipolileta maneno atazungumza.
Sisi tuna timu nzuri dada yangu, tuna timu nzuri na uwezo tunao, nia tunao na nguvu tunayo.
Kulizika, si unajua Yanga hii, Yanga akishua. Yanga ina hela, Yanga ina mpira mwingi, popcorn, pila popcorn unajua. Pila popcorn nao linalizisha, hata si mashabiki wenyewe wanatuonaje. Nyama nyama lazima zitoke. Kule alipokuwepo alikuwa anakonda Benadi. Kaja sehemu kuna engineer tajiri. Kwa nini usitoke shavu?
Ehe, na ubonge ule umeonaje performance yake ya leo?
Kiwango bora, quality yake ni ile ile tu. Sema kutokana amepata nafasi kwa muda mchache, ameonyesha kile kwa muda ule ambao amepewa. Lakini tumeona pale mikimbio sahihi, nafasi sahihi, anatengeneza nafasi, anapiga pasi sahihi, ka relax. Na huu ni mchezo ambao tunakuja kuenjoy tu. Kiufupi tunaangalia kimataifa, tumpe mechi zinazokuja, tumpe muda zaidi. Morrison ni Morrison yule yule, hajabadilika kitu. Ni yule yule, yani makali yake ni yale yale. Mimi na imani naye sana. Yeah.
Kwangu nilichokiona ni kwamba yule mwamba ambaye tumemwongezea Mtunisi wa kusoma mchezo, yani ile ndio siri kubwa ya Young Africans chini ya Cedric Kaze, kwa maana kwamba yule bwana anajua kusoma mchezo, yale ambayo Nabi tunampa ubora mkubwa, maana Nabi ubora wake ni kwenye pitch kusoma mchezo, kwamba sehemu gani kuna matatizo atibu kwa kumuingiza nani ili aweze kutatua tatizo lile. Tatizo lile ambalo Cedric kidogo kwake lina shida, yule bwana ndo analitibu. Kwa hiyo ule ushirikiano wao kwenye ile benchi la ufundi sasa hivi, panapokuwa na Nabi akiwepo na yule bwana, ujue balani kubwa zaidi. Ila akiwa Cedric Kaze na yule bwana, ndo unaiona ile Yanga ya Nabi ambayo ina survive sana kwenye ligi kuu. Ukiona kwamba tunahitaji sabu mbili, tunahitaji sabu tatu, zikifanyika tu matokeo na scoreboard inabadilika pale, ndo ubora wa Cedric Kaze ambapo anakukosekana Profesa Nabi unakuwepo. Kwa hiyo kuwepo kwa yule jamaa yule ambaye unamuona Mtunisi ambaye ameletwa kwa ajili ya kusoma mchezo, yule jamaa ana balaa kubwa sana Sheikh.
Barabara kubwa sana.
Yaani yule kaka yule jamaa, mimi leo nilikuwa namulika kwa dakika zote 90, naangalia boli lakini naangalia benchi. Kwa nini tumemfunga Mazembe wakati yule Cedric Kaze Nabi hajakuwepo, yuko Kaze tu. Kule Kongo nilikuwa na vibe la furaha sana, sikuwa natizama, lakini leo nikasema Chamazi sikubali, lazima nimulike yule benchi la ufundi niangalie kuna siri gani. Ndio nikagundua kwamba yule bwana wa makaratasi.
Nataka tuambie kitu kimoja. Hemed Kivuyo, afisa habari wa klabu ya Geita, baadhi ya interview zake aliwahi kusema sijui kwa mzama akiwa serious kwamba alikuwa mfahamu Mayele. Leo Mayele kaeka kunyavu. Lakini inaonekana pia Mohamed MO Dewji pia amesema mfahamu Mayele. Alafu tarehe 17, 16 pale Benjamin Mkapa kitaumana. Ujumbe gani aondoke nao Mo saizi?
Saizi taarifa ziwafikie kwamba yeyote ambaye amfahamu Fiston Kalala Mayele, Predator, top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara. E bana, yo kama umfahamu kilichomtokea Kivuyo ndiye kitakachomtokea Mohamed Dewji. Kwa hiyo mimi naondoka leo hapa kwamba tarehe 16 lazima nitatetema, lazima Itatetema kwa sababu gani? Mayele ukisema umjui, ili umjue anataka afunge umuone anavyotetema. Sasa leo Kivuyo nadhani hapo ukimfuata ukimuuliza Mayele umemuona, atakwambia nimeona amefunga goli dhidi yao. Na sio mara ya kwanza, labda yeye hajajua nyuma huko Mayele ashafunga msimu uliopita, kaifunga GEITA Gold. Yeye ndo hajajua. Ila kwa sababu msimu uliopita labda hakuwa msemaji wa hiyo timu yake. Ila msimu kamuona kwenye FA, msimu ujao atamuona tena kwenye ligi kuu.